Hizi ni update kutokea Uhondo Online TV, naendelea kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Nayo taarifa kutokea chama cha ACT Wazalendo chenyewe kimetoa taarifa ambayo inasema Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo. Ofisi ya kiongozi wa chama, taarifa kwa umma. Jeshi la polisi liwaachie viongozi wa chama cha Chadema waliokamatwa. Chama cha ACT Wazalendo kinalaani kwa nguvu zote hatua ya jeshi la polisi kuwakamata viongozi waandamizi wa Chadema ikiwemo mwenyekiti wa chama ndugu Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti Tundu Lissu, viongozi wengine waandamizi na wanachama waliokuwa wanajiandaa kutekeleza haki yao ya kuandamana. ACT Wazalendo tunalitaka jeshi la polisi kuachia huru bila masharti viongozi wote wa Chadema waliokamatwa kwa sababu maandamano ni haki ya kikatiba. Pia tunarejea wito wetu tulioutoa tarehe 22 Septemba mwaka 2024 kuwa serikali ichukue hatua za dharura za kuanzisha mazungumzo ya kina na ya dhati yatakayohusisha serikali yenyewe, vyama vya siasa, jeshi la polisi, viongozi wa dini na wadau wengine wa demokrasia kwa ajili ya kushughulikia kupata ufumbuzi na kukomesha utekaji na mauaji ya raia ambao ndio ulisababisha kuitishwa kwa maandamano ya leo. Pia kushughulikia mambo mengine yanayolalamikiwa yanayohusu demokrasia na haki za binadamu nchini. Chama cha ACT Wazalendo kinaendelea kufanya jitihada ambazo zilianza tokea jana za kuwafikia viongozi wa jeshi la polisi, Chadema, CCM na serikali kwa ujumla wake kuhakikisha hali inayoendelea inapatiwa ufumbuzi kwa hekima, haki na kwa kutanguliza maslahi mapana ya taifa. Imetolewa na Dorothy Manka JSM, kiongozi wa chama ACT Wazalendo, Septemba 23 mwaka 2024, Singida.